E bwana Ashraf, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Safi. Baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Azam kutamatika, Yanga kwa ushindi wa kibabe zaidi, mchezo ulikuwa aina gani kwanza?
Nafikiri ni mchezo ambao ulikuwa na hadhi ya kuitwa mchezo wa ligi kuu na wamekutana majianti ambao wamefanya sajili pamoja na ubora ambao wamekuwa wakiuzungumzia siku zote kwa nao. Kwa hiyo kwangu mimi nimeenjoy kuangalia mchezo na namna ambavyo mchezo ulikuwa na intensity, wachezaji walikuwa timu zilikuwa zinapishana kushambulia. Kipindi cha kwanza Yanga walikuwa slow pia kwenye kufanya mashambulizi, lakini hata Azam kipindi cha pili pia nao walikuwa wanaonekana kuwa vizuri zaidi. Zo dakika za mwisho baada ya Yanga kufungwa lile goli la penalti, naona nao walianza kuibuka then wakaanza kushambulia. Kwa hiyo kwangu mimi ulikuwa mchezo mzuri ambao kila mtu na mimi nimeenjoy.
Ubora wa Yanga ulikuwa upande gani hasa siku ya leo?
Yes, kwanza approach ya kwanza ambayo aliifanya Gamondi, alicheza kamari. Unajua ukiwa unaangalia ule mchezo alianzisha aliua natural wingers. Hakukuwa na winga. Unajua Aziz Ki sio natural winger, lakini pia hata ukimwangalia Pacome sio natural winger. Hao wote ni wazuri wakiwa wanacheza kwenye eneo la kiungo. Ndio maana mara nyingi ulikuwa unaona timu ikiwa inashambulia wachezaji wote hao wanaingia ndani kwa sababu ndio eneo ambalo wanafanyaje wanaweza kushambulia. So pembeni walikuwa hawatanui wide kwa sababu hakuna natural wingers kule. Kipindi cha kwanza ilikuwa inaonekana ni ngumu sana kwa upande wa Yanga kutengeneza nafasi nyingi kwa sababu kwanza walikuwa wamenyima space, hawatanui uwanja. Unaangalia Dickson Job ni mzuri kwenye kuzuia lakini hawezi kupanda, si ndio? Lakini pia hakuna winga ambaye anaweza kupeleka mashambulizi akatanua uwanja. Hata upande ambao alikuwa anacheza Aziz Ki, bora hata upande huo Romalisa kidogo alikuwa anakuja anashambulia tena Aziz Ki anaingia kati. Lakini ukiwaangalia Azam kipindi cha kwanza pia nao waliamua kurudi nyuma hivi, wanacheza mipira mirefu kumtafuta Dube, haikulipa. Mwisho wa siku kuna mistake ambazo zimetokea na Yanga wametumia ukubwa kuadhibu. Mfano Aziz Ki kwangu mimi ni man of the match. Nadhani kutia goli tatu kwenye mechi dhidi ya Azam is not easy, lakini kuna baadhi ya makosa ambayo unakaa unajiuliza. Mfano lile goli ambalo Misri amefunga, to me it was a clear offside. Alishazidi pengine Kibendera alitakiwa kumsaidia refari kwa sababu yani sehemu ambayo Sila alikuwa yupo na Kibendera alikuwa yupo, yani yeye alikuwa alitakiwa kuiona vizuri kwamba ni offside, lakini hakuona. Tunazungumza siku zote pengine ni makosa ya maamuzi, lakini pia hata goli ambalo amefunga golikipa wa Azam, kwangu mimi kwa golikipa wa kaliba yake kufunga goli kama lile, anamjua Aziz Ki ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga free kick. Mpira hauwezi kuukamata, basi golikipa unashauriwa kupanchi pembeni, lakini kaung'ang'ania kuingia nao, mwisho wa siku ameconcede goli ambalo limekuja kuwapa faida Yanga.
Feisal Feitoto alikuwa moto sana siku ya leo, hasa akivuka eneo la kati. Sababu ilikuwa nini, ama ni kwa sababu alikuwa anacheza na vijana wake wa zamani?
Unajua mara nyingi ambazo Feisal amekuwa akicheza na Yanga, kwanza tunakubali kwamba ni moja kati ya talented player ambao tumewahi kubarikiwa Tanzania. Feisal Salum ni mchezaji ambaye ana hatari sana. Yanga wanamfahamu vizuri sana. Ndio maana ulikuwa unaona hata namna ambavyo wanamdhibiti, walikuwa wanamdhibiti kwa discipline kubwa kutokana na namna ambavyo accuracy yake ilivyokuwa, uwezo wake kana mpira. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji kuwa na makini zaidi kwa sababu walikuwa wanajua wakati wote anaweza akazuru.
Na tukiachana hapo, ni mchezaji gani alikuwa bora sana katika timu ya Azam leo?
Kwangu mimi nimefurahishwa na wachezaji wengi, lakini Gibril Sillah ni mchezaji ambaye ame surprise. Ni mchezaji ambaye anaonyesha consistency, lakini pia yes, ni mchezaji ambaye ana promise kitu Azam. Kama bado ataendelea kumtumia vizuri na mwalimu atatafuta formation sahihi ya kuwatumia wachezaji wake, nadhani atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana impact kubwa. Lakini pia hata eneo la defending akina Lusajo Mwaikenda wamenimpress namna ambavyo walikuwa wanazuia. Kwa hiyo to me mpira ulikuwa na intensity kubwa sana. Yaani unaona kabisa kwamba ni mchezo ambao wa kimbinu zaidi na timu kubwa zimekutana. Mwisho wa siku nadhani katika hii ilikuwa mara ya 17 wanakutana. Walikutana mara 16 tangia Azam wamepanda daraja. Azam wameshinda mara 4, then Yanga alikuwa ameshinda mara 7, then mara 5 ilikuwa ni sare. Lakini leo Yanga pia ushindi wa leo anazidi kuongoza kwa sababu ndo mara yake ya 8 pia kushinda kwenye michezo 17 aliyokutana.
Na baada ya kocha Azam kuongoza kwa goli 2-1, ulifikiri nini kocha Azam angefanya zaidi ili kuulinda ushindi wake?
Of course unapocheza na timu kubwa kama Yanga ambayo ina press sana na muda wote wanalazimisha watu wafanye makosa, wachezaji wanatakiwa watulie, manake unalazimisha kuposesi mpira, utulie na mpira. Ukishatulia na mpira ndio njia nzuri. Pep Guardiola alishawahi kuzungumza kwamba njia rahisi ya kujilinda ni wewe kumiliki mpira. Ukienda kwenye mazoezi ya Guardiola hafundishi watu kukaba. Umeelewa? Yeye anazuia, yeye anafundisha watu kukaa na mpira kwa sababu ukiwa unamiliki mpira unamforce opponent atoke kwenye eneo lake akufuate wewe kuja kutafuta mali. Anapokuja kwako kuja kutafuta mpira, manake unafungua spaces ambazo unaweza ukacheza hata counter ukaenda ukashambulia. Kwa hiyo baada ya kupata uongozi wa goli 2-1, nadhani walitakiwa kurelax then wacheze mpira, wawafanye Yanga wawe na tempa kubwa, then wangeweza kuconcede goli lingine ikawa faida kwao.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Timu yangu imani nayo ndio ipo, lakini sio imani ya kuchukua ubingwa. Wachezaji wetu wanacheza kibisho, wachezaji wanacheza na majukwaa, wachezaji wanacheza na media.
Mpaka useme,
Kwa hiyo uwezekano wa kuchukua ubingwa ni mdogo.
mpaka useme, mpaka useme,
Hakuna mchezaji aliyesajiliwa kwa profaili kubwa kama Onana na Miquissone.
bado hujasema. Yani hapo bado, hapo bado, mpaka useme, mpaka useme.
Wanafanya nini uwanjani? Wana kazi ya kucheza na majukwaa.
Yani hapo bado,
Wana kazi ya kucheza na majukwaa. Na mimi ndio maana nimewambia anayeshinda leo ndio bingwa wa NBC msimu huu.
yani hapo bado, mpaka useme, mpaka useme. Yani hapo bado.
Uwanja umemalizika katika matengenezo yaliyofanyika. Yanga ndo anakuwa timu ya kwanza kuchukua alama tatu. Tafsiri yake nini?
Mimi niliwaambia kinachoamua matokeo sio pesa mlizoweka kurekebisha uwanja. Kinachoamua matokeo ni quality ya mchezo utakayoonesha. Yanga hata kama asingechangia hata kijiko katika uwanja, Yanga ana quality ya kushinda kokote. Ameshinda Rwanda, ameshinda kwa Chamazi, hawezi kushindwa hapa.
Stephane Aziz Ki amefunga hat-trick, unamzungumzia vipi?
Yule ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mwenye profaili kubwa na ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, na Aziz Ki ndiyo kiungo bora msimu huu katika ligi ya NBC. Sijaona wa kumlinganisha naye. Nisikize nikwambie, ubora wa mchezaji unaonekana pale timu inapozidiwa. Aziz Ki timu inapozidiwa anakuwa na msaada. Angalia alichokifanya leo. Yanga ashaongozwa, Yanga ashafungwa. Aziz Ki anafanya uwezo wake binafsi na anapata matokeo. Mimi kiukweli mpira mzuri na upata Yanga. Tofauti inaanza kuonekana. Yanga wana wachezaji vijana. Yanga wana wachezaji ambao hawachezi na majukwaa. Yaani wenyewe wanafunga alafu nyie ndio mnashangilia. So yeye anafanya sio, hawana mambo hayo. Kwa hiyo tofauti ya wachezaji wao na wetu, kwanza ni wachezaji vijana, pili ni wachezaji wanaojituma, ni wachezaji wenye nguvu na wanatamani timu yao ishinde.
Kesho Jumanne mnacheza vipi? Mnarudiana na Ahly.
Yaani sisi kuhusiana na game yetu mimi nasemaga mara kwa mara ile imeisha. Al Ahly anatuzidi hadi zambi. Acha uwezo, wanatuzidi hadi zambi. Kila kitu tunachokijua kwenye timu wanatuzidi, uwekezaji, mashabiki, sijui nini, fitina, unaendaje kumfunga Al Ahly kwake? Ile siku hapa kwa Mkapa ilikuwa ndo sehemu ya Simba kutangaza jina lake. Wamefanya nini?
Wewe unamaanisha unaenda kukamilisha ratiba.
Ratiba. Yaani mimi nadhani sasa hivi Simba wanajipanga na mechi zijazo, maana hizi ishaisha.
Da, hata mimi nimeumia kwa sababu mimi niliamini leo Azam wanaenda kufuta ule uteja wa kufungwa na Yanga, lakini nashangaa tena amekubali kuwa mteja. Sasa lazima uumie.
Shida inakuwa wapi kwa Azam? Maanake tunaona mechi nyingi anaweza kaanza kutangulia yeye, lakini baadaye Yanga anatokea nyuma na baadaye anaondoka na ushindi.
Mimi nitakachosema tu Azam pamoja na uongozi.